Lakini wanaimbaji wa kwaya Shilo SDA Kwaya wanakwambia Yesu ndiye anayejua kesho yao. Yesu ndiye anayejua kesho yako. Karibu miguuni pa Yesu, endelea kujifunza. Karibu katika vipindi vyetu vya asubuhi ya leo. Na Eugene Fanshie, huyu ni mwanafunzi katika nchi ya Zimbabwe, ni mwanafunzi wa chuo kikuu bila shaka, na katika pitapita zake tunamuona Eugene katika masomo yake akijifunza, na mwisho wa siku tunaona anapata badiliko la pekee kupitia mishonari mmoja aliyebadilisha maisha yake. Hapa katika kanisa la Waadventista Sabato niko na watu ambao wamepitia kwa ufupi tu yale ambayo Eugene ameweza kuyasimulia, na kupitia Zimbabwe nao wanaweza akatupa dondoo kidogo. Hebu tupe utangulizi wa kile ambacho Eugene anakizungumza.
Asante sana mwenyekiti. Kumbuka kisa kina muhusu Eugene. Eugene anaanza kwa kusema mishonari alibadili maisha yake. Huyu mishonari alibadilije maisha yake? Alibadili maisha yake kwenda kusoma chuo kikuu cha Solusi huko Zimbabwe. Alikuwa jambo la kushangaza ilikuwa alikuwa anapenda mikanda yenye miziki ya ngoma na mdundo. Hivyo kanisa la Adventista wa Sabato waliona kuwa kuna jambo fulani ndani yake, wakampa ruhusu moja kwa moja kwenda kusoma chuo kikuu cha Solusi huko Zimbabwe.
Naam.
Mpango wake ulikuwa ni kwamba kwenda kukaa kule kwa mwaka mmoja kisha kuhamia kwao Afrika ya Kusini. Lakini ajabu, alipofika pale alipapenda na alikuwa mwanafunzi mzuri mwenye ufaulu wa darasa la teolojia. Ila somo ambalo lilikuwa likimuia ugumu ilikuwa ni somo ya Kiyunani. Asante.
Oh, sasa tunamwona Eugene akiwa ametoka nchini Afrika Kusini na yuko Zimbabwe tayari kwa ajili ya masomo yake, kama ambavyo watu wengi wanatoka katika nchi zao kwenda kusoma nchi za nje. Eugene anapata ugumu katika somo la Kiyunani. Unafikiri ugumu alifanya nini baada ya kutambua kwamba somo la Kiyunani lilikuwa ni gumu kwake?
Asante. Alichokifanya baada ya kutambua kwamba somo la Kiyunani limekuwa gumu sana kwake, ilibidi ampate profesa wake ambaye alikuwa ni mchungaji Leo Raudi. Alipompata aliweza kumweleza na kumwambia kwamba endelea na masomo yako. Moja kwa moja huyo kijana aliendelea na masomo yake, lakini katika masomo yake ya Kiyunani bado aliendelea kufeli. Siku moja aliweza kufanya mtihani wake ili aweze kufaulu. Alipofanya ule mtihani, lakini bado mitihani mingine aliweza kufanya vizuri sana, lakini ule mtihani wa Kiyunani ulimuia bado kuwa mgumu sana. Ndipo profesa wake akamwambia, ndugu, usikate tamaa.
Profesa Leon anaonekana kumtia moyo Eugene baada ya kuonekana kwamba masomo yake yanakuwa magumu, kama ambavyo kwa wanafunzi wengi pia leo masomo yanaweza kuwa magumu wakati fulani na kuelekea kukata tamaa na hata kuacha masomo na kuacha shughuli vya shule. Ndivyo ambavyo Eugene bila shaka.
Yeah.
Lakini tunaona profesa anamtia moyo. Unafikiri ni kwa nini profesa alimwambia awe na amani?
Profesa alimwambia kwamba awe na amani baada ya kuwa yeye yule kijana alikuwa na mpango kwamba amalize masomo yake kwa muda ambao alikuwa ameshajipangia ili aende akaoe. Kwa hiyo moja kwa moja profesa alijua kwamba huyu tayari ameshakata tamaa, ngoja nimtie moyo. Hivyo basi aliweza kumtia moyo kwa namna hiyo kwamba uwe na amani, lakini baada ya hapo kumtia moyo kwamba kuwa na amani, aliendelea kumweleza, na siku moja alimuita ofisini kwake na kumwambia kwamba nimeshakugundua kwamba umekuwa kijana mzuri unayempenda Mungu, ni mcha Mungu na unayejali sana masomo yako, lakini japokuwa Kiyunani kinakuwa kigumu, nimetambua kwamba Mungu amekuita kwa ajili ya kazi yake. Hivyo basi nimeamua kukupa maksi kwa somo la Kiyunani ili uweze kuhitimu, kwa sababu moja kwa moja alikuwa ameshakata tamaa. Hivyo basi akampasi kwa kumtia moyo, kwa kumpa maksi kwa somo la Kiyunani ili aweze kuhitimu. Hivyo basi akampa na akahitimu ili aweze kwenda kufanya mambo mengine.
Na mimi nikifuata sasa baada ya Eugene kuwa tunaonekana baada ya kutia moyo na profesa na mambo maisha mengine yakaendelea ya shule. Unafikiri nini kilifuata? Hebu tueleze kwa ufupi.
Asante sana. Kumbuka huyu jina alikuwa na mchumba wake. Hivyo alivyotiwa moyo na profesa kuwa anaweza, alifurahi moja kwa moja, alimwona yule mchumba wake na kumwelezea Yake. Alafu tunaona kuwa Eugene kumbe Mungu alimbariki kwa miaka 18 mpaka sasa hivi amekuwa mkurugenzi wa vijana katika Union ya Kanisa la Adventista wa Sabato nchini Zimbabwe.
Wow.
Mnasemaje?
Amina.
Hatimaye alipanda cheo tena na kuwa mkurugenzi wa vijana katika division ya Afrika ya Kusini.
Naam.
Eugene anamalizia kwa kusema kuwa namshukuru sana Mungu kwa kunifunulia maana halisi ya neema na kile imaanishacho kwa mtu aliyehitaji mno japo hastahili. Kielelezo cha Profesa Ramio maishani mwake kimemjulisha maana ya neema kwa wengine japo hawastahili. Kumbe hata watu wakiwa katika maisha duni kiasi gani, Mungu anaweza kubadili maisha yako. Asante.
Hata watu wakiwa katika maisha duni kiasi gani, Mungu tu ndiye anayeweza kubadilisha maisha. Na ndivyo Shilo walivyotuambia ya kwamba ya kesho hawayatambui, ya kesho hawayaoni, ya kesho ni giza kwao, lakini Yesu tu ndiye ambaye anaweza kuonyesha mwangaza na mwisho wa siku ukatoboa. Tunaona Eugene akipita katika wakati mgumu katika masomo yake, ndivyo ambavyo inaweza kuwa hata katika maisha yetu leo. Tunapopita katika wakati mgumu, tunajifunza kwamba tunahitaji kutiana moyo, lakini tufanye kwa bidii na mwisho wa siku tutabarikiwa, si ndio?
Amina.
Na hapa ninaona tunaelekea katika miisho ya kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo, lakini tukumbuke kwamba siku ya Sabato sio tu leo, hata Sabato iliyopita tulikuwa na programu nzuri na bora kabisa katika programu za shule ya Sabato. Nimkaribishe aliyekuwepo siku ya Sabato iliyopita ili aweze kutupa dondoo kwa ufupi tu kile ambacho kilijiri katika Sabato iliyopita.